Mambo vipi mtazamaji wa JEMBESPORTS, na kuletea vita ya Tadeo Lwanga pamoja na kiungo mpya wa Young Africans kutoka wananchi Aucho, Khalid Aucho katika takwimu, tukiwaleta katika takwimu. Credits kwa mwandishi wa gazeti la Champion Marco Alelius Mzumbe ambaye ametuletea takwimu hizo kwa kuweka katika namba. Msimu uliomalizika katika dirisha dogo, usajili ambao ulifanywa na Simba walifanya kwa ajili ya kuongeza wachezaji watakaoisaidia timu hiyo kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, ilifanikiwa kushusha kiungo wa kazi Tadeo Lwanga. Lwanga baada ya kuwasili aliingia moja kwa moja katika kikosi cha kwanza na kuziba vyema nafasi ambayo hapo awali alikuwa akicheza Jonas Mkude kama kiungo wa ukabaji. Lwanga mwenye uraia wa Uganda alifanikiwa kuingia katika kikosi cha kwanza mara baada ya kocha Didier Gomes da Rosa kuridhishwa na uwezo wake, jambo ambalo mpaka leo hii limemfanya Lwanga aendelee kuwa chaguo lake namba moja. Ukiachana na Simba, pia Yanga katika dirisha kubwa usajili msimu huu wamefanikiwa kushusha kiungo wa kazi ambaye ni Khalid Aucho kwa ajili ya kuongezea kikosi chao nguvu. Aucho ambaye pia ni raia wa Uganda tayari amekwisha tambulishwa kuwa mchezaji halali wa Yanga, ambapo anachosubiriwa sasa ni kufahamu tu lini ataanza kuitumikia klabu yake hiyo. Tayari maneno kutoka kwa mashabiki wameanza kufananisha wachezaji hao Khalid Aucho pamoja na Engineer Tadeo Lwanga kuwa nani ni bora, jambo ambalo kupitia Champion Jumatatu tumeamua kusogezea takwimu na ubora wa wachezaji hao. Takwimu zao zinaanzia katika umri. Katika swala la umri, Khalid Aucho ni mkubwa kumzidi Tadeo Lwanga akiwa amemzidi mwaka mmoja. Khalid Aucho ana umri wa miaka 28 huku Tadeo Lwanga akiwa na umri wa miaka 27. Timu walizowahi kupita, Tadeo Lwanga ameanza kucheza soka la ushindani katika msimu wa mwaka 2014-2015 katika klabu ya Express ya Uganda ambapo alifanikiwa kuifungia timu hiyo mabao 5 katika michezo 45 aliyocheza. Katika msimu wa mwaka 2015 mpaka 2017 Lwanga alihamia katika vilabu vya Sport Villa ya Uganda ambayo alifanikiwa kucheza michezo 50 na kufungia timu hiyo mabao 8. Lwanga alihamia Vipers FC nchini humo msimu wa 2017-2019 ambapo huko alifanikiwa kucheza michezo 30 na kufunga mabao 2. Msimu wa 2019-2020 Lwanga alijiunga na Tanta FC ya nchini Misri ambapo alifanikiwa kucheza timu yake hiyo michezo 11 na kufunga mabao 2. Desemba 20 Lwanga alijiunga na Simba kwa mkataba wa miaka 2 ambapo amefanikiwa kucheza timu hiyo michezo 16 mpaka sasa akiwa ameifungia timu hiyo bao moja pekee. Na kwa upande wa kiungo mpya Khalid Aucho, Aucho alianza safari yake ya mpira katika msimu wa mwaka 2009-2010 katika klabu ya Jinja Manispaa ambapo huko alicheza michezo 34 na kufunga mabao 8. Mwaka 2012-2013 Aucho alijiunga na klabu ya Simba ya nchini Uganda ambapo huko alifanikiwa kucheza michezo 18 na kufunga mabao 3. Katika msimu wa 2013-2014 Aucho alijiunga na ligi kuu ya Kenya na katika klabu ya Tusker akacheza michezo 34 na kufunga mabao 4. Katika msimu wa mwaka 2015-2016 alihamia Gor Mahia ya Kenya akacheza michezo 36 na kufunga mabao 4. Aucho katika msimu wa 2016 alijiunga na Baroka ya Afrika ya Kusini akacheza michezo 5 bila bao. Mwaka 2017 alijiunga na ligi kuu ya Serbia katika klabu kubwa zaidi ya Red Star ambapo hakucheza mechi hata moja akiwa na timu hiyo, ambapo walimtoa kwa mkopo kwenda OFK Belgrade ya Serbia ambapo alicheza michezo 10 bila kufunga bao lolote. Katika msimu wa mwaka 2017 2018 Aucho alijiunga na klabu ya East Bengal ya nchini India ambapo hakufanikiwa kucheza mchezo hata mmoja, kisha wakamtoa kwa mkopo katika klabu ya Churchill Brothers ya nchini humo ambapo alicheza michezo 16 na kufunga mabao mawili. Katika msimu wa mwaka 2019 alijiunga na El Makasa ya nchini Misri ambapo alifanikiwa kucheza michezo 14 na kufunga mabao mawili. Mwaka 2021 Aucho amefanikiwa kujiunga na Yanga. Timu ya taifa Tadeo Lwanga. Kwa upande wa timu ya taifa Tadeo Lwanga wa Simba amefanikiwa kuitumikia timu ya taifa ya Uganda kuanzia mwaka 2015 ambapo amecheza michezo 19 bila kufunga bao lolote. Khalid Aucho amefanikiwa kuitumikia timu ya taifa ya Uganda kuanzia 2013. Amefanikiwa kuichezea michezo 45 huku akiifungia timu hiyo mabao mawili pekee. Mafanikio binafsi, Tadeo Lwanga amefanikiwa kuwa mmoja wa wachezaji waliounda kikosi bora cha mwaka cha Uganda katika msimu wa 2016-2017. Pia alifanikiwa kuwa mchezaji bora wa mwaka katika tuzo zinazotolewa na Airtel katika msimu huo wa mwaka 2016-2017. Khalid Aucho alifanikiwa kuwa mchezaji bora msimu katika kikosi cha Gor Mahia msimu wa mwaka 2015-2016, lakini pia katika mwaka huo alifanikiwa kuingia katika kikosi bora cha mwaka cha ligi kuu ya nchini Kenya. Na hizo ndio takwimu za wachezaji hawa wawili ambao kiasili wote ni Waganda na wanacheza katika eneo moja la kiungo mkabaji. Lakini katika takwimu za ujumla naweza kusummarize hapo kwa kuonyesha michezo ambayo amecheza Tadeo Lwanga ni 152, mabao 18, Uganda mechi 19, lakini mechi 167, mabao 24, Uganda 45. Na kwa mujibu wa Malcolm Zumbe anakuambia Lwanga kwa Aucho anasubiri sana. Na hizo ndo takwimu za wachezaji hao wawili wote, Engineer Tadeo Lwanga pamoja na Khalid Aucho, mchezaji ambaye amejiunga katika kikosi cha wananchi Young Africans. Mimi ni Isaya Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe ni kidunda dunda dimbani. Kaa hapo hapo karibia na kiganja chako ili uweze kupata update mbalimbali za kimichezo kukufikia kokote pale duniani ambapo upo.